Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine wakati mwingine tena kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, mambo ambayo yanazidi kuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi ni kwamba bosi wa Simba Sport Club Mohamed Dewji ameamua bwana kurudisha furaha ya wanasimba ambaye ilikuwa imepotea takriban misimu mitatu minne. Anataka kurudisha ile furaha ambayo wanasimba walikuwa wameipoteza kwa kusajili wachezaji ambao wana ubora, wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wachezaji ambao wana performance kubwa sana katika soka. Na kubwa zaidi leo tunaangazia kwenye swala zima la usajili katika kuelekea dirisha dogo la usajili. Moja ya wachezaji ambao wanawaniwa ni hao wachezaji ambao wanawaniwa na klabu ya Simba Sport Club. Na of course mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mazuri sana kwa klabu ya Simba. Na kama hujao mwanafamilia wetu wa BeaTV, usipite bila kubonyeza subscribe iliyo hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kila tunapopandisha video zetu, uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tunazipandisha sasa. Habari kubwa zaidi ni kuhusu swala la usajili, na kubwa ni kwamba sio mwingine ni Cristóvão Paciência Mabululu hana furaha hata kuondoka kwenye kuondoka Al Ahli Tripoli. Inaelezwa kwamba kuna timu moja ya Kariakoo imetuma ofa, na kama watafikia kiwango hicho ambacho wanataka watajiunga na miamba hiyo ya Kariakoo. Na timu hiyo ni Simba Sport Club, ambayo Simba Sport Club inawania au inataka saini ya mchezaji huyo Mabululu raia wa Angola, mchezaji ambaye ana kiwango bora, kiwango kikubwa sana. Mabululu ambaye ana umri wa miaka 32, ambaye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1992, ambaye analipwa euro 979 K. Mwamba huyo ambaye anahusishwa na klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Na usajili mwingine, na huyu sio mwingine ni Philip Kizumbi, raia wa DRC ya Congo. Philip Kizumbi baada ya dili lake kufeli klabu Africain, ameuambia uongozi wa TP Mazembe kuwa hataenda kucheza tena kaskazini, anahitaji kucheza klabu ya hapa Afrika Mashariki. Taarifa za ndani zinasema kwamba mchezaji huyu anajiunga na klabu ya Simba Sport Club. Klabu ya Simba ipo bamba tu bamba kwa ajili ya kupata saini ya winga huyo wa kulia ambaye ana kiwango bora, kiwango kizuri sana anapokuwa na mpira. Philip Kizumbi, mchezaji raia wa DRC ya Congo ambaye anawaniwa na klabu ya Simba Sport Club. Simba Sport Club wanapambana kwa hali na uvumba ili waweze kupata saini ya mchezaji huyo katika dirisha dogo la usajili, dirisha lijalo la usajili. Na moja ya usajili mwingine, huyu sio mwingine ni Dayo Osfa ambaye ni mchezaji wa RS Berkane. Ni kwamba klabu ya Simba inaendelea na mazungumzo ya management ya ulinzi wa kati ya mlinzi wa kati wa RS Berkane Dayo Asofo ili kupata saini yake katika dirisha lijalo, dirisha dogo la usajili. Simba wanaendelea kuwekeza nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo au mlinzi huyo wa kati ambaye anatumikia klabu ya RS Berkane ambayo inashiriki ligi kuu ya Morocco. Asufa amekuwa na kiwango bora sana, kiwango kizuri sana hasa kwenye eneo la ulinzi, hasa ukiangalia katika historia yake kuanzia kwenye misimu mitatu, kwenye msimu wa 2022-23 ambapo alifunga magoli 8 na ni mlinzi wa kati, lakini pia msimu wa 2023-24 amefunga magoli 4. Msimu huu 2024-25 hajafunga goli lolote. Na mwingine ni Faisal Salum Feitoto Philosophy, kijana ambaye kijana wa Tanzania, kijana ambaye ana kiwango bora, kiwango kikubwa, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga kwa kiwango chake ambacho anakionyesha. Faisal Salum Feitoto, Simba Sport Club, kila kunako kicha, kila kunako kicha, kila jua linapozama wanamuwaza Faisal Salum Feitoto, kijana ambaye ametokea kuwa na performance kubwa sana sasa kwenye msimu uliopita akifunga magoli 19 kwenye msimamo wa NBC Premier League. Kijana ambaye ana performance nzuri, performance kubwa kweli kweli. Na Yanga na Simba Sport Club wapo wanawekeza nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupata saini yake, ambapo Azam FC wanapambana ili kijana huyo aweze kuongeza mkataba, lakini kijana huyo amegoma kabisa na amewaambia kwamba Azam FC kama wanataka aongeze mkataba basi Azam FC wakubali kumlipa milioni 71 kila mwezi. Of course ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ila ni jambo la kusubiri na kuona, ila Simba Sport Club wanawekeza nguvu kubwa sana na wapo hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kupata saini ya Feisal Salum Feitoto Abdalla, na mchezaji mwenyewe yupo tayari kujiunga na Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili. Kijana ambaye ana performance kubwa sana, kiwango bora, kijana ambaye ana umri wa miaka 26 ambaye alizaliwa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 1998. Of course amekuwa na kiwango kizuri, kiwango bora sana ambapo msimu wa 2023-24 amefanikiwa kufunga kwenye game 17 amefanikiwa kufunga mabao 19, ambaye ndiye kinara wa upachikaji wa mabao kwenye kikosi cha Azam FC, lakini pia ni ndiye mfungaji bora namba 2 katika NBC Premier League. Na mchezaji mwingine huyu sio mwingine ni mchezaji ambaye anachezea katika timu ya Sporting Lagos ya huko Nigeria, na huyu sio mwingine ni Aluku mwenye umri wa miaka 21. Uongozi wa Simba Sport umeanza mazungumzo na Sporting Lagos ya Nigeria ili kupata saini ya winga huyo fundi wa kikosi hicho Jonathan Aluku, raia wa Nigeria, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 21, anaichezea AFC Heartland kwa mkopo ya ambapo ametokea Sporting Lagos. Kijana ambaye ana performance kubwa sana, kijana ambaye ana good performance katika kikosi hicho cha Osco Heti ambacho kinashiriki ligi kuu ya Nigeria. Kijana ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2003. Of course Simba wanapambana kwa ajili ya kupata saini yake, na kama unavyoona Simba wanatafuta vijana ambao damu ambayo imechemka kweli kweli kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba Simba Sport Club ipo kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Wanafanya yote kwa ajili ya kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, ambapo wamepania kweli kweli kwa ajili ya kufika wanataka kufika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Feisal Salum Feitoto anaitaka Simba Sport Club, anataka kutengeneza jina katika soka katika karia yake ya soka anahitaji kuchezea Simba Sport Club. Kama tunavyojua kwamba Simba kimataifa of course yuko vizuri, ukiangalia kwenye link ya kafu yuko vizuri sana akiwa wa saba kwenye link ya kafu barani Afrika. Philippe Kinzumbi naye anataka kuja Simba Sport Club, anaitaka Simba kweli kweli, na Afrika ya Kaskazini imemshinda, anataka aje Simba Sport Club. Hayo yote Mo Dewji anafanya kwa ajili ya kuwapa furaha wana Simba, kwa ajili ya kurejesha ile furaha ambayo ilikuwa imepotea kwenye misimu takriban misimu mitatu. Anataka airejeshe ile furaha ya wana Simba, ile pila biliani anataka alirejeshe katika kikosi cha mnyama Simba. Kama hujao mwanafamilia wetu wa BeaTV, usipite bila kubonyeza subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ulimwenguni.